Haya, Faba bro imekuja. Tuachane hivyo basi, nikupee neck kisses pia ukue horny. Ukamwambia aje, sikudanganyi, naweza jichukulia.
Acha ufala, hiyo ni ufala uko nayo, kuja hapa kuja hapa, hiyo ni ufala uko nayo.
Ukamwambia pia mimi hiyo ndio naweza fanya, naweza hadi kupea nipple suck.
Hebu
Ukisikia ka utachizi alafu nikuache.
Pia mi
hiyo ni ufala, hebu wacha ufala.
utajua pia mimi nimetoka Nyeri, umesikia?
Acha ufala. Kisses, kisses mnatoa wapi kisses? Mnatoa wapi kisses?
Niambie.
Mnatoa wapi kisses? Mnatoa wapi kisses?
Niache.
Kisses mnatoa wapi? Niachilie pia utakula mangumi. Unatoa wapi kisses?
Usiniambie, si pia una cheat.
Yes, watu wangu wa power, hold on kidogo. Sasa Hodari Homes inakuletea mashamba hapa hivi Diani. Remember, kama unalipa cash 50 by 100 ni 450,000 shillings, na kama unanunua na installments ni 550,000 shillings, whereby unaekelea deposit ya 100,000 alafu balance tunakupatia miezi kadhaa ya kulipa.
Remember bado Malindi tuko na Smart Garden Phase 6, hiyo tunakupatia na 95,000 Kenya shillings ukinunua cash. Ukinunua na installment is only 120 na unaekelea deposit ya 15,000 na miezi 5 ya kulipa.
Kumbuka shamba ni title.
Yeah.
Aya, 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 vepe vepe.
Poa poa.
Kola kola.
Kola kola.
Kweza kweza.
Kweza kweza.
Yes, watu wangu wa power, again is your boy The Pluto ndani ya The Pluto Show. Na watu wangu, kuna rafiki yetu pale anataka kusalimia watu. Salimia watu bwana. Waambie na Kimasai. Wasalimie na Kimasai.
Oye, nda supa?
Enda sopa.
Ee, Supa oleng.
Enda sopa. Sopa oleng.
Enda sopa.
Ndio tumemuomba tufanyie video hapa. Yes, yes. Ah, unaitwa nani bro?
Sam.
Sam, unaitwa nani?
Brenda.
Brenda. So this is Sam and Brenda. Brenda, uko na miaka ngapi?
19.
19 years. Na Sam?
20.
20 years, eh? Hey, penye nyinyi wadogo mlianzia kudate lini?
2 years ago.
Eh?
2 years ago.
Akiwa underage, akiwa 17. Eh? Mlianza kudate ukiwa 17?
Mm.
Eh. Sasa hiyo saizi umemaliza shule?
Yeah.
Uko which year?
Like bado sijajoin college.
Lakini ushamaliza.
Mm.
Wewe ushamaliza? Unafanya nini saa hizi?
Sai tu nafanya tu job tu.
Oh, unafanya job gani?
Kuuza viatu.
Oh, okay. Wewe ni plug, eh? Okay, nice, nice. So hii 2 years yenye imekuwa pamoja, haya, imekuwa serious for how long? Na nikisema serious namaanisha mlianza kukulana lini?
Si kitambo sana, tulikaa just tulikaa like a year before tuanze.
Ati? Ubongo.
Yeah.
Unasema hivyo kwa sababu nimesema alikuwa 17 hiyo time. Sema ukweli. Sema ukweli, huyo anadanganya, sema ukweli.
Ah, ni kweli.
Amesema ukweli. Mm.
Okay. So mlianzia mambo hukuwa shule bado?
Mm.
Ukiwa form 4.
Nikiwa. Mm.
Ukiwa form 4 ulishajua hii mambo.
Mm.
Wewe huku ngoja umalize uonje hii mambo afu tumemaliza.
Peer pressure.
Unaona tu eh? Peer pressure. Unaona tu uanze mapema. Na wewe bro ukinini watoto wa shule vifaranga. Kuna wapo unawezana ndani.
Ah, kuna mtu anajipata.
Unajua sasa mzazi wake anaweza ona hii. Ama guardian, eh? Eh? Haya, okay, ni sawa, nyinyi ndio mmesema si mimi. Haya, mkaanzia kudate. Haya, tuseme so you've been in a one year ndio imekuwa ile serious relationship.
Yeah.
So huyu demu unaweza mdescribe aje in the year that you guys have dated?
Ah, amekuwa tu poa by the way, tumepelekana poa tuki yeah, lakini unajua sasa kuko na ups and downs, but imekuwa tu poa.
So una cheat na tudemu kama tungapi like in the last one year?
Mi hakuna, hakuna.
Maboi umekuwa na kama ngapi hivi?
Hakuna.
Lakini ulikuwa na my exes before.
Mm.
Wenye pia walikuwa wanasoma katiba.
Hapana.
So nataka kunidanganya huyu ndio alianza.
Si yako hapo simuulize.
Na wewe ulianza ama bro ulipata imeanziwa?
Ni mimi.
Ukweli, eh?
Ni mimi by the way. Yeah.
Ah, nisaidie hizo simu, wanasema hawacheat. Acha tu confirm tu, eh? Simu yako ni gani? Shika. Shika simu ya mama, shika simu ya boy child. Acha tuanzie na boy child, eh? Tuone mambo iko namna gani. Tuone kama unakula stock wale wase wenye unauzia luku. Haya, tuko upande wa text messages, eh? Hii haina Haina mapattern. Airtel internet 0724 mso, cha tuangalie mso. Aha, mso hakuna kitu. Aha, Breeze hakuna kitu. Tubonge 836 0707 hakuna kitu. Ah, turuke upande ule mwingine wa WhatsApp. WhatsApp yako iko wapi?
Kwa hapa.
Ah, tuko upande wa WhatsApp sasa. Cha tuone archived ni 5. Ume archive Shego Smartize, Shego Smartize. Group 5 zinajiita Shego Smartize. Eh. Sasa ni za nini groups 5 the same? Kwani ni za nini?
Za kujibamba tu.
Okay, tutoke archived tuangalie uko behind the scenes, teachers surprise, volleyball official. Namba kadhaa hujasave hapa Masi, acha tuangalie Masi mnaambiana nini. January 23, hi, how was your day? Good. Have missed you so much girl, thanks. Hi, ni Francis, can you remember me? Please talk to me. Okay, good night beautiful. Francis, which class? Ukamwambia 888B Mahiga. Pick ukamtumia. Kwani haunijui? Nadai mboto. Po hakuna kitu, tuangalie 0758 hapa hakuna. Tuangalie Osoloni boy. OT hapo hakuna. Oya, Kuna hapo. Nyambu, haya nini? Ulikuwa ume chat zako ni za kutoka January 20 something. Kumaanisha in like umerudisha WhatsApp in like 2 weeks, eh?
Mimi si mtu wa kuchat sana.
Lakini hakuna chat za, oh, kuna hadi za December 18. Hauchatingi sana. Hebu acha tuone. Babe. Baby natokea kwa primary school reunion. Baby ya BEB. Natoka kwa 0795. Hi babe, huku mjibu. Tuangalie pitu. So wewe una communicating aje na wasee na client wako wa viatu? Hata sioni hata mmoja ukimtumia luku ya viatu.
Ni just calls. Calls peke yake, tuna make two calls.
Hata haitishi hata picha za viatu.
Unajua hiyo time ya kuingia ndo sina, hiyo time ya kuingia online mostly ndo sinanga.
Kuna ngoma ngapi unaniambia tufanye kazi nitumie kiwanja ya ngoma? Ai, hii simu iko as clean as ya ina kitu. Shika hii simu yako. Acha tuangalie simu ya Deme. Tuangalie mambo iko namna gani. Tuangalie mambo iko namna gani. Haya, kuna hebu niweke lock. Fungua. Una cheat?
Mm-mm.
Okay. Haya. Kwani chat zimeenda wapi? Okay, zimefunguka. Mose, Clevo, Sizzla, Love of My Life. Umepin Love of My Life. Anon, Quincy, Love of My Life ni nani?
Yeah.
Yeye. Wewe uko na chat zake. Ah, we bro ni kudelete, umedelete chat zako.
Hapana.
Hauna hizi chat wewe?
Ah ah.
Hizi chat wewe hauna.
Najua kuna ile simu nyingine, naona simu ya mtaa. Kuna simu ya ni ya mtaa.
Uko na simu nyingine?
Haiko hapa.
Iko wapi?
Iko mtaa. Hiyo ya zinio hiyo ni ya wale watu azini kaa watu wa familia. Unaona kuna ingine? Kuna tu ile simu.
So wewe hujatupatia simu zote.
Hapana, ni venye sijatembea nayo.
Okay, sawa. Haya. Acha tuamini tu.
So umekuja na yenye ni clean.
Tuangalie. Haya, kuna msee anajiita Mose today. Aha, mgani? Hiyo ni mimpole, wacha kutuchanganya bana, sawa. Aha. Acha tuangalie kitambo kidogo. Unaona sasa Kikuyu is the best. Akwambia wanapenda pesa, wakakuja wote Nairobi. Ukamwambia hapana, wengine ni kujua tu Kikuyu. Si pia wewe unaweza jua ukitaka. Acha tuangalie mnaongelelea nini na huyu. Hapa hakuna kitu serious sana. Tuangalie Clevo umemsave na heart emojis. So whenever ngoja. So whenever I tell you we meet, just feel secure. Manze, 'cause on my side I don't date. Ukamwambia usijali, you will find your perfect match. Akakwambia aje, not even about finding perfect match. I do feel I'm not ready for boyfriend roles. I do rather prefer spoiling and sharing good time with my best, not my girlfriend, because she might cheat and it is not a good experience at all. Ukamwambia yeah, I understand.
Na bado ukaendelea kumwambia I'm not dating but maybe with time I will. Wewe hudate. Ulikuwa unamwambia 30th of January 2023. Akakwambia aje, well and good manze, huku watu wanacheza na mbaya, that makes me feel insecure. The reason yenye hufanya mimi nitambue best ship ni in case tuseme shit happen kati yetu hadi nikupate na boys mwingine ama unipate na ngeuzi mwingine, huwezi catch my feelings. Ukamwambia ya nimeget, uko wapi sahi? Home. You are good lakini ya acha tuone kama mbona unaambia huyu msee uko single?
Sa like ni beshte tu, like tuna chat tu hivyo.
Alikuwa anakwambia how is my crush doing over there, ukamwambia she's doing great, that's nice, that's my petite. Ukamwambia, akakwambia leo nilikuwa West but huku around manzi it was a sad moment. Gosh, ulinicall kwani kulikuwa na event? When was that? 29. Acha tuende juu kidogo. Naona akiwa amekutumia mapicha zake akiwa kwa skuta. Ehe, na wewe ukiwa umemtumia zako hapo hivi ukiwa photoshoot, anakuita base, ati can we base? Ukamwambia sure, slide your pics please. So mna base. So ndo anakuexplainia heri wakulane na best friend kuliko girlfriend juu yeye hataki majukumu ama hizo ma responsibility. Alikuwa na flat, I love your skin tone, your flat tummy, everything in you manze. You have a perfect body shape manze, petite for life. Kamwambia ni God manze. Manze you got a vibe, I have been looking for you manze. Ukamwambia ulifikiriaje kuchukua my number? Akamwambia manze jina na pia. Ehe. So what's happening between you two?
Like yeye alichukuanga nini namba kwa group.
Swali ni mbona unamwambia uko single?
Okay, that time tulikuanga na issue na
Juzi tu Januari, wiki mbili, wiki tatu. Hapo around January 23. Mlikuwa na issues hiyo time.
Kwanza wacha hata issues. Kuna huyu jamaa fulani mimi hushuku. Jamaa fulani huniambia ni bro.
Ah, nice. Natakanga hivyo sasa. Anaitwa nani?
Sijui Sijui Feb bro kitu kama hiyo.
Anaitwa?
Sijui Feb ama Fib kitu kama hiyo.
Feb? Fib.
Sijui ni Feb, Fab kitu kama hiyo hivyo.
Tuangalie huyo Fab. Fab. Fab bro nimemuona, acha tuone kama kuna chat. The last time waliongea ni tuko date
Leo tuko I think 11.
11. So the last time waliongea ni kama almost a week ago. So chat za mwisho ni za February 6. Acha tuone kama kuna kitu. 2nd of February, which body hipo ukasema sili, nikideka. Ukamwambia utapata bibi after mmepata watoi na yeye, woi anza ile mambo wangu haezi gai, utashangaa mtoto ni moja ama wawili. Ukamwambia gai heri wawili yake, akamwambia mi kaa tatu kakikuja ni by mistake. Ukamwambia ama ni update watano ka ujui aiz. Ehe, lakini hapa sioni kitu bro, unaongelea tu.
Huyo jamaa anamshuku wallahi tena, si eti nini.
Acha tuangalie chat za kitambo before.
Ufanya hadi tukienda hadi kanisa bana, imagine unaweza shinda na yeye.
Wapi kwa church?
Hadi kwa church bana, hadi kumkaribia na kwa watu nguri. Kuna venye tu react, hadi wewe ukiangalia unaona yenyewe hapa.
Kuna kitu.
There is something, Yeah.
Acha tuangalie kama kuna kitu. Alikuwa anakwambia si una play hard to get na ni mimi sielewi. Ukamwambia haki hapana, ni vile anakaa odd walai. Ushaijaribu? Hapana. Na ni nini? Tutawahi jaribu siku moja one day. Ukamwambia ya kujaribu nini?
Dating.
Na nani? Na yeye.
Na nani? Kwani si to date?
Eh? Ulikuwa unamwambia mtajaribu na yeye date in one day.
Like okay, namwitanga bro juu that time nilimkataanga, so akaniambia tuwe like bro and sis.
So unampromise siku moja mtadate.
Kwani si tunapanga?
Kumaanisha kuna possibility mnaweza kuwa mnakulana. If at all you can date someone in the
Ah ah.
Hebu type kitu hapo, type kitu hapo hivyo bwana.
future. Kwa hizo chat.
Eh.
Acha nikuje ni type general hapa. Acha kwanza niandike babe. Kwanza babe inatokea kwa Sparta, inatokea kwa Swiggy, inatokea kwa Nico Aizo Mkuu, inatokea kwa Smiler, inatokea kwa More. Hebu tulie before bro tukuje kwa huyu wako. Hebu kwanza tuangalie haya wengine. Tutakuja saa tuisanitize eh. Aha, by the way, babes unitumie piku kuu umevaa top cause wala unanikunywa mbaya. Ukamwambia guy acha nisake, ukamtumia ukiwa na hoodie. Waiting morning habibi morning to how is you baby girl?
Eti ya bibi.
I'm good and you? I'm good too, just trying to cope up with life bana. Aha. Huyu mnaitana babe na yeye ni nani?
Beshte yangu wa ushago.
Hmm? Mnaitananga babe.
Kwani kila mtu ni babe?
Haya, saa acha nisikie excuse ya this time. Tutameet, tukamwambia haina ile tutameet but mi na come day ya burial but tutameet. Akakutumia voice note.
Hiyo haisikiki po. Ukamwambia nitakam day ya burial nirudi the following day. By that yedu ni bless na latest pics eh. Niko tu na hiyo for real, sina nikiwa solo. By the way, ulinishow unakuanga nice side gani Kahawa West? Naweza come hivyo soon but sijui kama I'm still welcomed to your place. Unakaa peke yako?
Na my aunt.
Akwambia for real umemea figure for real. Aka huyu ni nani mnaitana babe? Ni msee ushago eh? Nini inaendelea kati yako na yeye?
Hakuna kitu yenye inaendelea.
So kama hiyo time ulienda ushago mlimiti mkafanya?
Hatujameet.
Pia huyu 13th of January aliko sikiza hizi chats eh. Oh, thanks. So can I call you babe? I'm a same to your cause kudate cause me I'm ready for anything. Ukamuuliza what if I'm dating, akwambia hizi ni gani tena umeanzia for real. Ukamwambia guy anyways date for now. Akwambia ehe hata mimi. Ukamwambia let me think about it kindly. As in you think about it whether you guys can date, kumaanisha you are not dating. So this is the second guy unampatia hopes that you guys can be together. Naona akiwa amekutumia picha zake mingi hapo. Alikuwa anakuambia bora unipee the love that I deserve. Yeah, for real, I wanna be loyal cause making family si mchezo. Walai niko serious, mimi nitakupea all my details ukidai hadi account zangu zote ndo uone I'm trying all my best to be loyal. Eh? Aka kanataka kupeana hadi account za Facebook, za aka jamaa za Insta ndo kaonekana kako ka loyal. Haya, ukamtumia picha zako mingi sana hapo. Huyu naye ni nani?
Ni beshte ushago.
Kila mtu ni best unaita babe.
Kila mzee ni beste.
Kila mtu ni best unamuita babe.
Na wote wanajua uko single.
Unafikiria kama utaje. Ni kazi ya to date. Pluto na huyo demu unampea kila kitu. Unaona anafanya kazi na ng'ang'ana kufanya kazi na kumprovidea lakini bado haoni.
Mbona wewe hujakuja na hiyo simu ingine?
Mimi si kwani nilikuwa na si tumepatana na hiyo simu sina kupeanga access, uko na access lakini mimi yake hata kukuza na kuanga shida.
Na huyo mwingine, huyo dem mwingine anaitwa Tifa ni nani?
Tifa mgani?
Tifa mwenye mnashindanga naye kwa church.
Ya kuna Tifa si unajua unashindana na church na ni best yako pia.
Si pia mimi tunashindanga na huyu Fabro.
Eh, tufala eh.
Kuna kingine kanaitwa Onika. Ulikuwa unakaambia tutameet Sunday basi, akwambia real, ukamwambia ya nitakuupdate saa topoa babe. Karibu niangushe simu, mbona nimeshangaa nani ameniita hivyo, si wewe? Kai sawa, ukafurahia juu alikuita babe huyu Nika Aizu, karibu uangushe simu juu amekuita babe juu ya venye uli nice, venye ulifurahia. Huyu ni mwingine sasa, huyu anajiita Nika Aizo. Huyu naye mlipatana Sunday eh? Ulimwambia hapana, ni vile that nilikuwa na date and I was loyal. Akwambia kubaa fuck ndo maana. So ulikuanga una date na ulikuanga mloyal. Saizi wewe una mtu ati ndo maana siwezi date. Sitaki blood pressure mapema.
Pluto ni ufala yako nayo.
Huyu ni boy wangapi unaambia hudate? Kila mtu unamwambia hudate kwa DM yako, eh?
Watatu huyo. Ah, hiyo ni ufala, hiyo ni ufala ananibeba. Yaani mimi nang'ang'ana nashinda hapa ni Pluto hata kulala inakuanga kupata usingizi ni ngumu juu hiyo dem, lakini sasa anakuja kufanya hivyo. Hiyo ni ufala, hiyo ni ufala. Kwanza mimi hata bado namshuku. Unaona kwanza huyo Feb sijui Fab huyo Pluto mimi huyo boy namshuku. Huyu dem bana. Ah, hiyo ni ufala.
Tunarudi kwa huyo Fab to sanitize pole pole. Swiggy ni nani?
Beshte ya bro.
Ha, pia huyu unamuita babe.
Sikia, huyo ni wanne ama watano.
Sasa si eti na cheat, si cheat.
Uchita aje kwani kila mtu ni babe?
Si babe ni jina ya kawaida
Jina ya kawaida kwako ama kwa kila mtu?
kwa kila mtu.
Huyu hadi unamwambia ati mapenzi ni scam. So wewe udating ni kukulana tu.
Ni mimi una scam, si ndio? Ni mimi una scam.
Si tunakuscam.
Ah, wewe hata hiyo ni ufala uko nayo.
Hmm?
Hebu rudi kwa hiyo Fab kwanza. Hebu andika kitu kaa kiss ama hug hivyo.
Huyo Fab bro wenyewe uko na machungu na acha niandike kiss tuone inatokea kwa nani.
Huyo Fab.
Kiss inatokea kwako love of my life.
Ndio huyo Fab, ndio huyo hapa.
Inatokea kwa Mahuti na pia inatokea kwa Fabro. Kwanza kwa Mahuti mnaongelea to kiss your lecturer, hapo tunarudi.
Hiyo ilikuwanga dea na ni dem.
Oh. Haya Fabro imekuja. Tuachane hivyo basi, nikupe neck kisses pia ukue honi. Ukamwambia aje, sikudanganyi naweza jichukulia.
Acha ufala, hiyo ni ufala uko nayo. Kuja hapa, kuja hapa, hiyo ni ufala uko nayo.
Ukamwambia pia mimi hiyo ndio naweza fanya, naweza hadi kupea nipple sack.
Hebu
Ukisikia ka utachizi alafu nikuache.
Pia mimi
hiyo ni ufala. Hebu acha ufala.
utajua pia mimi nimetoka Nyeri, umesikia?
Acha ufala. Kisses mnatoa wapi kisses? Mnatoa wapi kisses?
Niambie.
Mnatoa wapi kisses? Mnatoa wapi kisses?
Niache.
Kisses mnatoa wapi? Niachilie pia utakula manguru. Unatoa wapi kisses?
Niambie, si pia una cheat? Mbona hujakuja na hiyo simu ingine?
Haya, ude akaambia Fab, mi huwezi niacha nikiteseka, naweza kurape.
Hata hiyo si.
Ude ndo aliambia Fab.
Bana usinishike.
Ude ndo aliambia Fab anaweza rape Fab. Eh? Mimi naye huwezi niacha nikiteseka, naweza kurape.
Tunaweza kurep, mimi kuja hapa, usiende, kuja hapa. Tukuje huku.
Niache.
Eh, akakwambia nitakufanyia hivyo siku moja, guy, you will see my reactions, ama make sure nimekutana on kabisa. Ukamwambia uzuri si nimake sure huwezi niacha hivyo. Akwambia nitakata nikutese kwanza. Ukamwambia guy mwadhani nikao nijui mimi naweza jitolea ama nile. Akwambia saa mbona ulie, naweza kutesa kwanza. Ukamwambia mimi nakupea tu warning. Akwambia pia mimi nakupea warning, huwezi ni turn on alafu uende hivyo tu. Nakupea nipple suck, unakuwa addicted kwangu.
Nipo sasa nini?
Ukamwambia but unajua pia mimi nikaweza sema sitapata feelings siwezi.
Tukuje, ushanipea. Ushanipea, wewe na wewe niachilie.
Kam tujaribu, ni vile niko mbali tungetry. Nyeri hata ndo poa, hakuna place tunapatana na wazazi ama wale wase wa mshene. Ukamwambia aha, guy tunaweza jua hatujui. Bibi mimi nilizima, aha. Ni sawa Kanambo sijui eh.
Wewe ni wangapi unaita baby? Ni wangapi unaita baby sahi?
Niko nao, shida yako.
Wewe ni wangapi unaita baby?
Shida yako.
Kwanza hii simu hata uendi nayo.
Shida yako.
Hii simu uendi nayo. Yaani Pluto yule demu unashinda unamprovidea kila kitu, anakaa mpaka kwa auntie yako, unamprovidea kila kitu na bado haoni. Hawa kwanza hata
Kumbe huyu jamaa bro ulikuwa unajua chenye unasema.
Huyu mimi nilikuwa najua chenye nasema.
Si pia ungekuja na hiyo simu ingine yako, mbona hujakuja nayo?
Nilikuwa najua sisi tumepatana tu kwa acha ufala wewe.
Sina ufala. Ufala ni watu wawili na ndio tunafanya saa hii.
Kuja ongelelea hapa, kuja ongelelea hapa, kuja ongelea, mbona unaenda?
Usinilete.
Mbona una cheat?
Si eti na cheat.
Si tunachiti nini kwa hapa? Si ona anabishana kitu kitu inaona hiyo ni
Pita na babe ni kucheat.
Msee mnaongelea na hadi kupeana tu nipple sack.
nini?
Eh?
Makiza hizo ni nini? Wewe kwanza hiyo ni wewe kwanza hata unafaa ukanyange wewe.
Kwani
Hadi ulikuwa unamwambia on 13th of January, ulikuwa unaambia Fab, unajua kunaweza enda hivi nijipate umenismash. Akakwambia si labda tuwe na mafilo si wote wawili. Ukamwambia hata ukaweza sema uwezi inaweza kutana on then ni nikatae. Mnaongelelea tu kusmash. Mlianzia hiyo 13th of January. So mko na one month mmekuwa mkiongelelea kukulana.
So hiyo miaka yote unataka iende waste. Surely, yani mimi sawa niambie nini nishakufanyia mbaya? Hii nini surely? Ni hadi ka ni pesa sana ukitaka na lakini kila kitu ni at this age najifanyia kazi na kuprovide lakini bado huoni. Surely kwani nyinyi wasichana ama jue ni Wanyeri?
ni utajua. Pia mimi niko Nyeri. Nimetoka Nyeri, utajua.
Nini utafanya maana? Yaani una provide wewe kwanza hata unafaa ukuje. Kuja hapa. Kama mjinga. Uko na ufala.
Na utanigonga tena.
Uko na ufala wewe.
Ufala ni watu wawili.
Usiniongeleshe hivyo. Utakula makofi sana. Utakula makofi sana.
Utakula makofi.
Toka hapa. Toka hapa. Uko na ujinga walai. Yaani huyu mtu kama huyu una bro kila kitu sio hiyo ni nini sasa? Mimi hata sitaki kukuona. Ana mkapeana hizo manekisi huku na hizo.
Haya, kuna mwingine anaitwa Anon sawasawa Han. Nakwambia sasa, huyu pia mnaitana Han.
Sawa kutoka mwanzo.
Ati but you are a cute guy unaweza cheat kadema. Akwambia zi spend hiyo tabia ya kubebana ufala. Haya, ukamwambia you are one in a million. Akwambia I'm that good manze. Ukamwambia sema hutaki kupata gonorrhea. Aisa hiyo ni kitu ya kuogopa. Haya, just go on and smash a thika gala. Akwambia oh I love my D. Huyu ni kuflirt tu. Lakini mbona uentertain wanaume hii design mnaongelelea vitu kaa hizi?
Wanaume karibu sita wote bado utosheki. Mi ndo sikutosheleshi. Niambie mbele ya watu saa hii nini mbaya? Wache kuniangalia hivyo ka.
Mbona una cheat? Mbona una cheat?
Si cheat.
Eh?
Sikia, huyu hata una aibu kusema ucheat. Yaani kila kitu inaonekana bado unasema una si kai boy.
Kuitana babe ni kucheat.
Babe, babe, ni kila mtu anaita babe.
Kuna msee umesikia?
Ni kila mtu anaita babe. Si utafute ma watchman huko ukaenda ukaitange mababe.
Sasa nitachukua wewe huko.
Cheki na usiongee ufala.
Si tunaongea.
Usiongee ufala, utakula makofi sasa. Uko na ufala sana. Hata uko na ufala. Watu unasema ucheat sure naenda ndo wewe hata una
Mbona mlikuwa mnaongelelea P2 na Anon?
Hiyo ilikuwa mzaa, nilikuwa nimeendea diaper. Nilikuwa mzaa, soma hizo.
Eti maana ya kisses, maana
Kuna Msimuona tushaifanya hivyo.
Unamwambia wa nini? Unamwambia wa nini? Mnahusiana aje hivyo na maana?
Unajua the problem is kwanza hu accept uko na boyfriend, wote unawaambia we uko single, we huwa hudate.
Mimi ni nani? Mimi ni nani kwako?
Eh? Si wote unawaambia huwa hudate.
Ama pia wao unawaambia mimi bado ni bro.
Hakuna msee ashaniuliza kuhusu.
Si unangojea uulizwe kuhusu ndo uitikie uko na boyfriend. Si wote unawaambia hauna.
Kwanza hata tukitoka hapa kila mtu aende njia yake. Wewe nisikuone hadi hiyo kanisa nisikuone.
Kwa nini yako?
Wewe walai nisikuone.
Wewe ndo father.
Mimi ndo nisikuone.
Wewe ndo father.
Kwanza hiyo bado tunapatana. Guy. Na bro huyo mtu nimeishi kumshuku na hata naona nikawa amekaa naye for more than a year.
Si ni sawa?
Huyo jamaa huyo wa church.
Huyo jamaa huyo Fabu huyo wa church huyo.
Mm.
Wewe kwanza hata nipewe ruhusa nikushike kwa mikono hivi wewe. Wewe uko na ufala.
Mm.
Kai.
Shika simu yako. Unasemaje bro?
Mimi tukitoka hapa nisikuone mahali.
Ni sawa, naenda tu sahi sahi.
Kwanza hata hii simu unafaa ulete. Simu mimi nilikubali, leta hiyo simu.
Sikupatii.
Tutakosana, utakula hakuna haja ukule makofi.
Sikupatii.
Tutakosana bure. Leta hiyo simu.
Sikupatii.
Nani alibai? Nani alibai?
Sikatai ni wewe, sikatai.
Toa simu kadi yako nipe ama hata toa simu kadi yako nipe, wache ufala.
Sikupatii.
Tutakosana bure.
Nimekwambia ufala ni watu wawili. Sikupati.
Utaumia bure, utaumia bure.
Sikupati.
Please leta hiyo simu.
Sikupati.
Endo kabaiwe na Fab.
Si ni sawa, atanibia but sikupati.
Endo kabaiwe sijui ni Fab ama Fab. Endo kabaiwe huko. Huyo brother yako mwenye unaita brother hapo.
Sikupati.
Brother mgani mnapeana makisses?
Ushaiona, umesikia tumepeana?
Si ndio hizo zimeandikwa hapa, unaandika za nini?
Kuandika sikupeana.
Unaandika za nini?
Kuandika sikupeana.
Unaandika za nini?
Kuandika sikupeana.
Ni ushaniandikia hivyo? Ushaniandikia hivyo?
Hata siwezi kumbuka.
Mtu huyu demu hata anafaa unafaa ukanyanga kubwa kubwa ukienda, tukikaa hapa na utaumia.
Unakuwa na masaa yangu. Si ni sawa?
Tukikaa hapa na utaumia, unafaa ukanyanga kubwa kubwa. Wewe hata umeniudhi, kanyanga kubwa kubwa uende. Sitaki kuona.
Sisikii.
Cheki, uende.
Kwa nini tena?
Ni uende.
Sinaenda.
Ni uende.
Sawa.
Ni uende, sawa.
Sawa. Sinaenda.
Naona ndoo ingine imekuja. Naona ndoo ingine imekuja Masai.
Eh?
Naona ndoo ingine imekuja.
Eh.
Nisema huwezi taka msichana ya Nairobi.
Hapana.
Kwa nini?
Stress.
Kwa nini?
Stress.
Kwa nini usitake msichana? Uliniambia msichana mweupe ni?
Mbaya.
Ah, sawa, salimia watu wa nyumbani.
Sawa, habari mandugu. Ntasupa pookin, ntasupa lewa, ntasupa ntoyie. Eh, tuko salama, tuko hapa Nairobi. Bluetooth ndiye anafanya kazi yake. Eh, kuna ubaya. Eh, eh, kuna ubaya.
Kabisa.